Leo ni siku nyingine, wakati mwingine, tuzungumze na TR Msigwa. Takriban siku 3 zilizopita tumeendelea kuonesha namna gani kipindi hicho tunakusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Tena kipindi hicho dawa bado kabisa, sheria ya kuzisajili bado, lakini tulikuwa tunatumia utaratibu mzuri na kuhakikisha ndugu zetu, jamaa zetu waliokuwa katika bonde la Kilombero wamepata tija ya kutosha na mafanikio mengi zaidi. Na ukitaka kulithibitisha hili, unaweza ukaenda kwenye YouTube yetu au mitandao yetu ya kijamii, Insta na kadhalika, utakuta watu wengi wakionyesha mafanikio baada ya kutumia dawa na kupata maelekezo mazuri ya 4A9. Kwa hiyo tunachokizungumza sasa ni kitu kilichopita muda mrefu, lakini tunaonesha namna gani ya kudhamiria kufanya tafiti na kutafuta kwa dhamira nzuri huwa kumtupi mtu na kunaleta tija na kuacha historia nzuri katika jamii husika. Ni vizuri sana tukachukua mfano wa watu wanaoumiza vichwa vyao kuona nini wafanye ili waweze kuwasaidia wenzao katika safari ya maisha. Hilo ndo tulilolifanya, na tunaendelea kuzungumza watu tofauti tofauti ambao walitumia dawa ya 4A9 na tukakutana nao katika mazungumzo na wakapata mafanikio makubwa kama tulivyozungumza watu waliopita, na leo tena tutaendelea kuzungumza watu wawili ambao wapo kabisa, ambao kwenye YouTube, na nilifika mpaka kwenye kijiji chao na nikazungumza nao. Redio Pambazuko kipindi hicho ilitusaidia zaidi kufikisha salamu zetu au taarifa zetu kwa watu walio wengi katika maeneo mbalimbali, katika kata mbalimbali mkoani Morogoro, katika wilaya zile ambazo nne, ukianza Kilombero na kadhalika. Kijana mmoja alikuwa amepata tatizo la nyonga kiasi kwamba hawezi kufanya kitu chochote, na kijana yule ndio ngao ya familia yake, ni ngao ya familia yake. Na kwa maana ya ngao, kwa maana yeye ndio kijana mkubwa mwenye uwezo wa kulima na kumhudumia mzazi wake na familia yake. Kwa hiyo ikawa ni wakati mgumu kwa familia yake kutokana na hali duni ambayo iliyokuwepo katika ziara, katika familia ile, katika maisha yao. Kwa hiyo hali ikawa tete zaidi. Kijana chooni anapelekwa, anasaidiwa kila kitu, hawezi kutembea. Akapata salamu za 4A9. Alipopata salamu za 4A9 akatafutiwa dawa ile na akaanza kutumia. Muda mchache uliopita, kwa maana ya siku 3-4, akaanza kupata mafanikio na kupata tija na hali yake ikawa nzuri zaidi, na akaweza kusimama. Ikawa historia nzuri sana katika kijiji kile ambacho nilibahatika kufika katika kijiji hicho na tukakutana naye na akazungumza mengi, na nikakutana na mama yake kuthibitisha alionambia mtoto wake baada ya kutumia dawa ya 4A9. Lakini leo kuna hospitali kutibu nyonga ni zaidi ya milioni 9. Lakini angalia namna gani tafiti ambazo zinaendeshwa na wadau wanaweza kuwa ni msaada mkubwa katika kutatua matatizo mengi yanayowakabili jamii katika safari ya maisha. Hakuna kitu bora kama kutafuta kitu kinachoweza kuleta mafanikio katika jamii husika. Hii ni jambo zuri sana na linaleta tija kubwa sana. Kwa hiyo TR Msigwa katika ukanda ule wa bonde la Kilombero, jina la TR Msigwa ni kubwa zaidi, na alikuwa kubwa tu kwa sababu limekuwa tu, hapana. Kutokana na moyo wetu na uhodari wetu wa kutengeneza kitu bora zaidi kilicholeta tija ya kutosha kwenye jamii ile ya bonde la Kilombero.
Ndio maana watu wengi sana wamenufaika na wamepata tija ya kutosha baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo hii ni neno moja au ni mazungumzo yangu au niliyoyaona baada ya kwenda kutizama dawa ya 4A9. Na kumbukeni wakati naizindua dawa ya 4A9 katika mji wa Zanzibar, uwanja wa Jitimai, niliwaambia dhamira kubwa ya dawa yetu ni kupambana na virusi vinavyoleta ukimwi, si vinginevyo. Lakini kwa kuwa tulikuwa na dhamira ya kutaka kujua kuna nini cha ziada katika dawa hiyo, ndio maana tuliipeleka kwenye kila kona, na kila mtu akituambia bwana, mimi na tatizo fulani, tunamwambia tumia dawa ya 4A9, na tunaona majibu mazuri zaidi kila kukicha. Tatizo ni ile kasi ya usambazaji sio kama zamani kutokana na mazingira na hali halisi jinsi ilivyo, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumefanya jambo zuri na jema katika safari ya maisha yetu, na tutaendelea kuendeleza tafiti yetu na kufikia dhamira. Dhamira ya tafiti yetu ni moja tu, kuhakikisha wale watu ambao wananyoshewa kidole kuwa ni positive, kwa maana wameathirika na virusi vinaoleta ukimwi, wajikute kesi ile hawana, hata kama kuna mtazamo tofauti. Kuna watu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni mtazamo, lazima tuheshimu na tuuthamini, kwa sababu ni mtazamo wa mtu. Sifa kubwa ya Mungu kwa mtazamo wangu ni kila mtu kupewa akili yake na fikra yake na namna gani analiendea tatizo au kuliendea jawabu ambalo kutafuta jawabu kutokana na njia anazopita katika safari yake ya maisha. Ndio maana ukitizama tafiti zinazofanywa na Waingereza au zinazofanywa na Marekani, zinazofanywa na Wachina, zinazofanywa na Wakorea, ni vitu viwili tofauti kabisa. Kila watu wana njia zao za kutafuta ufumbuzi katika safari yao ya maisha. Bahati mbaya Afrika tumekuwa ni watu wa kuletewa kila kitu, ni watu wa kupandikizwa fikra ambazo kwa kweli ukitizama hazina mlengo mzuri, zinafanya Waafrika waendelee kuwa watumwa wa vifaa au tiba vinaotengenezwa na watu wengine. Kumbuka mazungumzo yangu ya kipindi hichi ni yale aliyoyaona TR Msigwa baada ya kutembea katika kila kijiji na kuzungumza na wadau wa vijiji hivyo ili kupata ukweli wa kina baada ya kutumia 4A9. Katika sehemu moja Ifakara, nilikutana na mzee mmoja ambao tulifika nyumbani kwake. Ni mtu ambaye alikuwa mfanyakazi wa serikali akastafu, na alitupa historia yake. Alisomea Tanga na akastafu, na akawa na maradhi ya kuvimba mnene sana na matatizo mengi alituhadisia. Lakini alivyokuwa anasikia wimbi la 4A9 katika bonde lile, naye alikuwa ni muumini wa kufuata dawa ile na akaenda akaitumia. Yale madhara yote na ule unene wote wa bandia ukaondoka. Haya maneno ametuthibitishia mwenyewe tukiwa nyumbani kwake chini ya migomba ya ndizi, akitueleza kwa kina namna gani, na akatupa historia ya hali halisi ya bonde na kuonesha namna gani Ifakara inavyoathirika na watu wa Rufiji katika harakati zao za maisha na kadhalika. Alitueleza mambo mengi sana. Haya tumeyaona baada ya dhamira yetu ya kutembelea kila kona ambapo tunaamini kuna watu wametumia dawa ya 4A9. Na kweli tumeona hilo na tumeona tija nzuri ambayo imepatikana baada ya kuwatembelea watu na kuzungumza nao, kujua changamoto zao na kadhalika. Haya ni mambo ambayo tumeyaona. Lakini kuna mzee mmoja alinisimamisha, aliniambia sasa kelele katika nyumba zimepungua baada ya tiba ya 4A9 kuingia katika sehemu zao. Nguvu za familia zimeimarika na mambo mengine yanaendelea vizuri katika safari ya maisha katika harakati hizo ambazo tuliziona baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Kwa hiyo Mazungumzo yangu ya leo ni nukta hizo tatu kuonesha namna gani tumeona vitu tofauti tofauti, na ukimsikiliza hasa huyu mtu atakueleza kwa kina alikuwa anatumia dawa gani, na baada ya hapo alivyotumia 4A9 tija yake ikawa vipi. Kwa hiyo unaona namna gani tafiti za ndani zina tija kubwa, tatizo hazipati fursa pana kwenye vyombo ili kuweza kuelezeka na kuweza kujulikana zaidi. Kama kutakuwa kuna sababu za makusudi, aidha za mmiliki wa dawa yule au wakubwa au ni mamlaka, kuhakikisha kuna njia rahisi na rafiki kuhakikisha kila Mtanzania anajua dawa ya 4A9, anajua dawa fulani, anajua dawa fulani ambazo zimesajiliwa na mamlaka husika, zimepita katika taratibu zilizopangwa na mamlaka husika, zinaweza kuleta tija nzuri sana ya kutosha katika safari ya maisha kutokana na ufumbuzi sahihi na ubora sahihi unaopatikana baada ya watu kutumia dawa ambazo zimetengenezwa na wazawa katika mataifa yao. Mazungumzo yangu ya leo na mazungumzo yangu yataendelea kwa muda mchache ujao ni kuonesha tuliyoyaona katika ziara yetu ya kukusanya maoni katika mkoa wa Morogoro. Kuanzia Ifakara kuendelea Chita, Mbingu na sehemu zingine zote zile ambazo tulikusanya maoni hayo na tukakutana na wadau tofauti tofauti na tukaweza kuzungumza nao na wao tukawasikiliza kwa kina na wakatupa majibu mazuri sana baada ya kutumia 4A9. Lakini nilipokuwa Ulanga Mahenge nilikutana na mzee mmoja ambaye alinipa kisa ambacho sikuamini katika safari ya maisha yangu kama nitakutana nacho. Mzee yule alizaa mtoto haoni, mtoto hasikii, mtoto hasemi, na anashika chochote wakati wowote pasipo kujua kina madhara gani. Mzee yule amehangaika sana sehemu mbalimbali kutafuta ufumbuzi wa tatizo la mtoto wake, lakini ikashindikana. Bahati nzuri redio ile ya Ulanga Mahenge imewasaidia watu wengi sana kuwakutanisha na wafadhili na kutatua matatizo ya watu. Nafikiri redio ile inamilikiwa na halmashauri ya pale Ulanga Mahenge. Wanajua historia nzuri ya huyu mzee. Huyu mzee aliposikia nimefika pale Ulanga Mahenge akanitafuta na akaja kuniona, na nashukuru ndo mara ya kwanza kuona mbegu za kutoa mafuta ya alizeti nimeona kutoka kwake. Aliniletea gunia zima, nusu gunia mafuta ya alizeti, baada ya kuona mtoto wake sasa ameanza kupata ufahamu mzuri katika safari yake ya maisha baada ya kutumia dawa ya 4A9. Haya tumeyaona baada ya kukusanya maoni katika mkoa wa Morogoro, na bado raundi yetu ya mwisho au mzunguruko wetu wa mwisho huwa tunaacha kitambo kirefu ili tuone uelewa wa watu, kumbukumbu ya watu, na je, mafanikio huwa yanabaki au yanapotea, alafu tunapita kutizama kitu gani kinachoendelea, na baada ya hapo tutaanza rasmi kuingia katika mfumo mwingine kama tunavyosema. Na nirudie tena kisa changu ambacho nilisema katika kisa cha Yusuf. Si vizuri kusema yote unayoyajua, lakini wakati mwingine ukimwamini Mungu na ukimtegemea Mungu, Mungu atakukinga na atakupa njia ya kuweza kuondokana na shida mbalimbali na vikwazo mbalimbali na kufikia katika dhamira nzuri, kwa sababu dhamira yako ni nzuri zaidi. Na niliwahi kuambia wakati natoka Mbingu kuelekea Morogoro, kipindi cha mvua njia zile zinakuwa korofi sana. Watu wengi tuliokutana nao barabarani wakawa wanasema lazima ukwame, hutofika mjini kutokana na miundombinu kutokuwa rafiki. Mimi nikawakatalia kamwe, nikaambia sintokwama kwa sababu msaada tuliowasaidia watu wengi katika ziara yetu ile na mafanikio tuliyopata na dua tunazoombewa na raia tofauti tofauti wa imani tofauti tofauti, ni ngumu sana kukwama. Na tulishukuru Mungu tulifika Ifakara kwa muda muwafaka na mzuri zaidi. Haya yanakuja baada ya kupenyeza dawa ya 4A9, lakini tuliamua kwa makusudi kabisa kwenda kuzungumza, kujua changamoto ni ipi, lakini kujifunza. Kuna vitu vingi wengi wanasema haviwezekani, Na wanaimba haviwezekani kwa sababu ya kikomo cha fikra walizojiwekea. Alichokisoma na anaamini hicho ndio njia sahihi ya kutatua matatizo yake katika safari ya maisha yake yote. Lakini si tunaamini kuna uwezekano mzuri sana wa kujifunza na ukapata jawabu zuri zaidi katika safari ya maisha na ukaweza kuyafanya ambalo yale watu waliamini hayawezi kufanyika na yakafanyika na ikawa tija kubwa kwa jamii ya unaizunguruka, na ndiyo faida ya elimu. Elimu, hauwezi kuwa profesa wa uchumi labda au profesa wa kitu fulani, lakini jamii inayokuzunguruka isinufaike na ile taaluma yako. Haiwezi kuwa kitu cha namna hiyo. Si tunaamini tumekuwa karibu zaidi na watu wengi kutokana na lile jambo jema tunaolifanya kwenye jamii. Ndiyo maana tunaweza kufikia mafanikio ya kuona ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu na watu mbalimbali wanapata tija nzuri sana katika safari ya maisha baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Hili ni jambo muhimu sana ambalo tunalizungumza katika mazungumzo yetu machache ya kuzungumza na TR Msigwa. Nimalize mazungumzo yangu kwa kuzungumza nukta mbili muhimu sana. Kwa kupita pita kwangu kwenye mitandao nikakutana na dada zetu walioathirika na madawa ya kulevya nchini Kenya. Ukitizama mazingira ya dada wale na maisha walivyo na mazungumzo wanayozungumza, unapata picha kubwa zaidi ambayo inaonyesha namna gani kuna madhara mengi ambayo yanapatikana baada ya watu kutumia dawa za kulevya. Tuna kila sababu kwa kauli moja kupiga vita tatizo la dawa za kulevya kwa sababu madhara yake ni makubwa, hasa kwenye kumfanya mtu ashindwe kufanya kazi, kumfanya mtu awe kibaka, kumfanya mtu awe mtu wa ajabu, awe katika mazingira ya ajabu sana, katika maisha ambayo hudhani kama mtu mwenye akili timamu anaweza akawa katika maisha hayo. Kwa hiyo nimehuzunika, nikaona ni vyema niseme katika Tuongee na TR Msigwa, tuna kila sababu ya kulani na kupiga vita sana madawa ya kulevya kwa sababu yana madhara makubwa sana kwa ndugu zetu wale wenye kufanya kazi hiyo. Wajaribu kubuni kazi zingine za kufanya ili kuinusuru jamii na kuondoa ufisadi katika ardhi ambao watoto wengi wanaharibika na kupoteza mwelekeo katika safari ya maisha kwa sababu ya kuwa victim kwa kutumia dawa zile za kulevya. Lakini nimalize, TR Msigwa alivumbua Charming Tea, na kuna mtu maalum anayeshughulikia hiyo, na imekuwa ni tija na ni gumzo sasa katika watu tofauti tofauti wanaotumia Charming Tea hiyo. Naamini katika kipindi hichi cha magonjwa ya mlipuko inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kuwasaidia watu wenye sukari, kuwasaidia watu wenye figo, kuwasaidia watu wenye moyo, kuwasaidia watu wenye matatizo ya pua, nyama za pua na kadhalika. Tumeeleza vizuri sana pale, nimejaribu kumwelezea vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza akapata maelezo mazuri na tija nzuri, hasa wale watu ambao wenye msaada, wenye matatizo ya kuhitaji msaada wa haraka ili mfumo wa mapafu yao uende vizuri na hewa iweze kutoka vizuri na mambo mengine yaende. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwasiliana na mmiliki wa chai hiyo Charming Tea ili uweze kuwa na kirutubisho kizuri zaidi katika safari ya maisha yako, kuwa na chai ambayo inatija katika mwili na kuleta ufumbuzi hafifu, yani ufumbuzi mzuri nafuu katika safari yako ya maisha pasipokuwa na gharama kubwa na shida yote ile katika safari ya maisha yako. Hili ni jambo zuri zaidi. Mimi nilivumbua chai hii kwa kuwasaidia baada ya kusoma tabia za viungo, kuwasaidia watu wenye matatizo ya virusi vya ukimwi, kwa kuwa hatari zaidi baada ya magonjwa haya ya mlipuko kutokea katika mataifa mbalimbali ya Afrika, hususan Tanzania. Kwa hiyo ni vyema watu wenye matatizo ya HIV wakaitumia vizuri chai hiyo kwa faida yao na mambo mengine yakaendelea. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya, na tuendelee kutumia dawa za asili. Ndio jawabu zuri katika kuimarisha afya na kutatua matatizo yanayokabili jamii katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika.
Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.